Karibu sana katika Viwanjani ya Azam TV, mahala ambapo tunakupa taarifa ya masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini pia masuala ya kiuchambuzi, kwa maana ya yale ambayo yamejiri tunakupa uchambuzi wake, lakini pia yale ambayo yanatazamiwa kujiri katika siku za usoni katika michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda nikiwa hapa na kukaribisha hii leo, na wenzangu ni Tobias Sebastian pamoja na Charles Abel. Mambo vipi hapo?
Safi kama kawaida.
Safi.
Mko vizuri?
Safi.
Tuko vizuri.
Wiki imekwendaje?
Safi.
Hivyo hivyo.
Kwako imekwenda vizuri kweli?
Hivyo hivyo.
Mbona kinyonge?
Lakini mimi kwangu wiki imekwenda vibaya bwana.
Kwako wiki imekwenda vibaya?
Eh bwana.
Kwa kipi tena?
Katikati ya wiki hapa nipoteza hela nyingi sana ujue.
Do. Sala.
Sio ya kutaja lakini nyingi sana ambayo imenyumbisha. Nimeyumba.
Ndio maana kuna muda ukawa unatabasamu, lakini nikaona kabisa ile tabasamu hili la mdomoni tu hili.
Sio kutoka ndani, nimeyumba.
La moyoni halitoki kabisa hili.
Yaani nimeyumba kabisa.
Kabisa.
Eh.
Pole sana. Ndio masuala ya kimaisha yalivyo.
Shukrani.
Sasa
Sawa sawa.
Naam.
hiyo hela imepoteaje?
Hela nilikuwa nimeweka huko.
Inawezekana kaipoteza kwa kupenda. Unajua kuna kupoteza kwa kupenda.
Hela nilikuwa nimeweka huko. Ngoda, nimetoka kuchange dola, nimeweka huko shillings na USD. Umeona, nimeweka huko.
Bwana Mnyamwezi.
Kwenye pochi, sio kwenye pochi. Pochi Chazi alinielekeza kilopita. Ukiwa una pochi kama hivyo ukikaa chini, usipende kuweka pochi mfuko wa nyuma.
Ndio.
Kwa nikatoa pochi mfuko huu wa nyuma, nikaweka huko mbele.
Ukaweka mbavuni hapa.
Na nilikuwa na kitambulisho cha uwanjani, kitambulisho cha kazini, nikaweka mfuko mmoja. Mfuko huu wa pili nikaweka simu, USD kwa maana dola na pesa za kibongo, unajua? Sasa hapo nafikiri ikatokea hata fulani kuna pesa ilipotea. Da, sitaki hata kuitaja.
Dola wafanyakazi wapi bwana, hebu acha siasa bwana.
Pole sana. Pole sana. Tobias Sebastian ameanza na uchambuzi wa namna ambavyo amepoteza pesa kiasi cha kwamba wiki yake hii imekuwa vibaya, lakini bila shaka wiki yake kuwa vibaya hakutamfanya ashindwe kukupa wewe kile kitu ambacho mara nyingi unakitarajia kutoka Azam TV, kwa maana ya uchambuzi wa yale ambayo tunazungumza kwa siku hii ya leo, na miongoni mwa ambayo tutayazungumza pamoja na mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL imekwenda vipi kwa timu ambazo zilimaliza juu ya msimamo msimu uliopita, lakini pia ambazo zimepanda daraja kutoka FDL kuja VPL. Lakini pia ukumbuke kwamba tuna safari ya kwenda kule Burundi, lakini pia hii ikiwa ni kwa ajili ya kufuzu World Cup mwaka 2022, na kama jinsi ambavyo umekuwa ukisikia hii kauli mbiu ikirandaranda huko katika maeneo mbalimbali ikiwa mitandao ya kijamii kwamba fyeka Burundi tusonge, basi siku ya Septemba 4 ndio siku ambayo Tanzania inacheza mchezo wake wa kwanza kabisa wa kufuzu kombe la dunia mwaka 2022 kule Qatar. Kuna nini? Matumaini Tanzania yapo na tunaanzaje kwenda Burundi? Tutajadili hapa, lakini pia nikwambie kwamba Carabao Cup, kombe la ligi kule nchini England linaendelea na burudani hiyo inaendelea kupatikana pia ndani ya Azam TV, na michezo ya timu ambazo tunaziita ni top 6 kwa maana Manchester United, Chelsea, Arsenal, Liverpool, Spurs, mechi zake za Carabao Cup zikoje na ipi itakujia namna gani, tutakwenda pia kuangalia hapa. Kama nilivyokujuza, mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, nahodha wako katika hili, lakini nikiwaita abiria nitakuwa nimekosea, maana mimi nahodha.
Wewe nahodha?
Mimi nahodha ndio. Kwenye chombo, unajua kwenye chombo lazima kuna nahodha, kwenye jahazi, kwenye meli lazima kuna nahodha.
Mimi mamlaka ya meli sasa.
Basi wewe mkatisha tiketi. Bwana, tuanze na VPL.
Ndio. Ndio.
VPL imeanza na kumekuwa kuna matokeo ya kushangaza na mengine ya kutarajiwa. Kwa maana ya kulikuwa kuna surprise, lakini kuna mengine ambayo watu lile tulijua kama litatokea.
Ndio.
Na tukianza na mchezo wa mwishoni kidogo hapa, wa mwisho kuchezwa kwa maana kwenye raundi hii ya kwanza, JKT Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara, kwa jinsi ambavyo walivyoanza ushindi wa mabao 3-1 ambao wamepata dhidi ya JKT Tanzania.
Ndio.
Nikianza na Toby, ni kitu gani ambacho licha ya ushindi wa Simba waliopata haukutarajia kukiona kinatokea katika mchezo ule wa Simba na JKT uwanja Uhuru pale?
Ndio. Kitu ambacho sikutarajia, naweza kusema ambacho sitahitajia kukiona ni kurudia au kujirudia kwa magoli ambayo anafungwa goalkeeper namba 1 kwa sasa kwa Tanzania, Aishi Manula. Amefungwa goli ambalo naweza kusema binafsi kwa macho yangu naliona karibia goli la 7 mpaka la 10. Kwa maana kwamba licha kuwa na ubora wa kucheza au kuokoa mashambulizi ambayo naweza kusema ni hatari, lakini pia amekuwa akifungwa magoli ambayo naweza kusema hata wewe ukutegemea. Angalia goli ambalo alifungwa jana. Kwa haraka haraka naweza nikakukumbusha Ngoda. Goli, yes.
Sonko.
Goli hili ambalo amefungwa Aishi. Uwanja mara ya mwisho goli hilo hilo alokaa hilo amefungwa dhidi ya Coast. Goli hilo hilo upande huo huo.
dhidi ya Coast, amefungwa goli aina hiyo hiyo Laizini.
Na Raitin Hafidhi.
Tukitoka hapo Alliance, Simba akishinda 5-1 uwanja wa Taifa.
Nakumbuka hiyo.
Nikitoka hapo African Lyon, Simba akimfunga Lyon pale 2-1, alifungwa goli za nayo Mbabane, goli aina hiyo. Kwa imekuwa mengi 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 sana ajirudia. Cha kwanza kwa kitu ambacho sijakitegemea ndio hicho, lakini tamani sasa kufikiri kuanzia kwenye benchi la ufundi wana majibu sahihi kwenye hili. Wiki iliyopita kwenye dakika 90 tulikuwa tunazungumza kwamba katika mchezo wa Simba na UD Songo, kwa nini alianza Manula kati Kakolanya alikuwa na performance nzuri kwenye mechi alizocheza. Sawa, Manula ni goalkeeper namba 1, lazima aheshimiwe, lakini kwa uwezo na performance ambayo alionyesha kwa Kakolanya, alikuwa au tulitegemea kuweza kuendelea kumuona katika ule mchezo. Na kwa nini Manula alifanya vitu ambavyo unaweza kusema viliweka Simba hatarishi? Ukiweza kuangalia kuna move moja rudishwa back pass na Pascal Wawa kuna kupiga mpira, uliona kama miguu yake au kama kuna uzito fulani, sio yule Manula ambaye alikuwa fit. Kwa labda ingetokea angekuwa sio katika position nzuri, angeweza kuigharimu timu. The same tu katika tukio hili ambalo tumetoka kuliona hapa sasa hivi. Kwa goalkeeper, kwa Aishi Manula ambaye anaweza kusema sasa hivi ndio goalkeeper wetu namba 1 kwa nchi, kufungwa magoli yale ambayo anajirudia sio kitu kizuri. Benchi la ufundi, kocha Patrick Aussems na wasaidizi wake, kocha wa makipa Mwarabi Mohamed Shilton amecheza katika level kubwa, amecheza dhidi ya mchezo mkubwa dhidi ya timu ya taifa Brazil against Tanzania, tukipoteza goli 5-1.
Hasa kocha wa makipa.
Lazima na majibu sahihi kwenye lile. Lakini pia ukizunguka kote tunakuja kwa mwenyewe mlengwa Aishi ana matatizo gani? Magoli mengi anafungwa aina hii. Kwa kaliba yake ambayo tunatoka kumzungumzia mwanzo, hatukutegemea au sikutegemea mimi kuona kitu kama hichi. Lakini pia kama utanipa nafasi ya kuelezea mchezo mwingine, pia mchezo wenyewe nitaelezea.
Okay, tuje kwako Charles. Ni kitu gani ambacho ulijua kitatokea na kimetokea kwenye mchezo wa JKT na Simba?
Kitu ambacho nilijua kitatokea ni mabadiliko ya kikosi cha Simba baada ya kupata matokeo yale dhidi ya UD Songo. Nilitegemea kabisa mwalimu, kuna baadhi ya wachezaji lazima watafanyiwa mabadiliko kutokana na ufanisi wao wa mchezo ambao waliufanya katika mchezo ule ambao dhidi ya UD Songo, na kweli nikaja kuona matarajio ni yale yale ambayo nilifikiria, kwa sababu kwenye mechi dhidi ya UD Songo kuna baadhi ya wachezaji hawakuonekana kabisa kwamba walikuwa mchezoni, na wengi inaonekana kabisa kama walikuwa ni majeruhi, lakini kama ilikuwa wamelazimishwa kucheza. Na bahati nzuri kwa Simba tuliona benchi la ufundi likawa na mwitikio chanya likawaanzisha, na kikubwa nilichokitegemea ni hususan kwa wachezaji wa Kibrazili wale wawili, Gerson Fraga Vieira pamoja na Tyron da Silva. Na kama tulivyoona wamepata nafasi ya kucheza kwa dakika zote 90. Kwa kile ambacho wamekionyesha tumekiona, na pengine kimetupa picha ni wapi wanakwenda katika kikosi katika msimu huu, pazuri ama pabaya, inategemea na kwa namna ambavyo kila mtu amewatazama na anatathmini ndani ya akili zake na kichwa chake. Kwa hiyo hiko ndio ambacho nilikiona, lakini pia matarajio yangu nilifahamu kwamba inawezekana JKT Tanzania angeipa usumbufu Simba, lakini nilikuwa na nafasi kubwa Simba kupata matokeo katika mchezo wa juzi na wa jana, na bahati nzuri kwao kile ambacho nilikidhani kwamba JKT anaweza ana nafasi finyu ya kuifunga Simba kimekuja kutokea.
MK14 top scorer wa ligi msimu ambao umemalizika, na unaonekana kama moto vile ambao amemaliza nao haujapoa, yani haujamwagiwa maji wala haujafunikwa mchanga, kwamba moto ule ambao umemaliza nao msimu ndio ambao ameanza nao msimu huu wa 2019 2020.
Yes. Yes, amemaliza msimu akiwa na magoli 23 kwenye ligi kama top scorer. Lakini pia alianza msimu akiwa na Simba kwenye mechi ya kwanza ya ligi walicheza dhidi ya Tanzania Prison. Simba akishinda goli 1-0, goli alifunga Meddie Kagere.
Akaweka diving header
Mechi ya pili wakacheza na Mbeya City. Simba alishinda goli 2-0, goli zote akafunga Meddie Kagere.
Meddie Kagere.
The same tu katika season hii inajirudia. Mechi ya kwanza anafunga magoli mawili.
Ndio ile alianza mpaka ngao, yani
Alianza paka sio ngao kwenye Kagame huko. Friendly match timu ikiwa Uturuki.
Kagame akaanza kaweka sana.
Mpaka sasa hivi kwa sababu Kagere mpaka sasa hivi tuseme kusema amecheza misimu miwili Simba. Toto magoli yake ambayo amefunga katika mashindano yote, kwa maana mechi ya kirafiki akifunga magoli 4, kwa maana akifunga kule Uturuki, akifunga pamoja na katika
Na hii ni assist ya bao
yes.
moja kati ya michango yake kwenye hii mechi ni assist ya bao la tatu alofunga Miraji.
Ndio. Bao la tatu. Lakini pia amefunga mabao mawili, pasi za mwisho kutoka kwa Hamza Abdul Yasin.
Kwa hiyo ushindi wote yuko involved.
Meddie Kagere amehusika. Kwa ndio kuzungumza hapa kwamba ana rekodi nzuri Ana rekodi nzuri kufunga magoli kwenye mechi ya kirafiki, kwenye mechi ya Ngao alifunga Mtibwa, akaja akafunga kwenye Mapinduzi goli moja, akaja akafunga kwenye Kagame licha ya kuweza kufungwa mchezo wa finali na Azam. Lakini pia amekuja kuwasha moto katika ligi na kwenye Champions League akimaliza na magoli 6 akiwa top scorer kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi pamoja na magoli mawili ambayo alifunga jana, amefunga jumla ya magoli 44. Kwa unaona kiasi gani kwa misimu miwili ambayo amecheza Simba anafikisha magoli 44, ni kitu kikubwa sana, ameonyesha thamani yake katika eneo analocheza. Lakini pia rekodi ambayo ndio kuitaja, ameendelea kufunga mechi za mwanzo za msimu, kwamba amefunga msimu uliopita mechi ya kwanza alifunga goli moja, lakini msimu huu amekuja amedevelop, amefunga magoli, yeah, grafu yake imepanda.
Kwa grafu imepanda ya mechi za kwanza za ligi.
Lakini pia yes, unaweza kusema kama angekuwa na bahati au kama angezidisha tena umakini, kuna pasi moja yeah, alikuwa anafunga hat-trick, lakini iligonga mwamba.
Angefunga hat-trick ile. Kuna moja ilikula woodwork ile.
Lakini pia kuna pasi moja Mzamiru Swishenko alishindwa kumwekea Medi ambaye alikuwa anaenda kumaliza kwa na uwezo leti yake kwenda juu. Kwa unaona kiasi gani huyu mchezaji ana impact kubwa kwenye kikosi hicho cha Simba. Lakini pia moto unaweza, mimi nathubutu kusema Medi ndo moto kama umewaka. Kwa sababu gani nataka kusema hivyo Ngoda? Unamuona mchezaji kwamba ana mahitaji, kwa maana kwamba ana hamu ya kufunga. Ukiweza kuangalia licha ya mabao hayo mawili aliyofunga, ukiangalia katika eneo hilo la ushambuliaji Simba mara nyingi huwa akimkosa John Bocco huwa inakuwa na, unaweza kusema, wakati mgumu sana katika ile eneo, lakini jana unamuona, yes, goli alifunga Miraji.
Umeona hiyo? Bao la Miraji.
Yes, pasi kutoka kwake. Unaona kabisa kwamba licha ya kufunga lakini amekuwa na impact kusaidia washambuliaji wengine kufunga. Na Simba hii ya Deo Kanda, ya Francis Kahata, ya kina Tyrone dos Santos pamoja na wachezaji wengine wapya ambao wameongezeka, Ibrahim Ajibu Migomba ambaye jana anacheza karibia dakika 10 mpaka 15, wakija wakichanganya, namuona Kagere akisogelea rekodi yake ya magoli 23 aliyofunga msimu uliopita au akiivuka.
Okay, debutant tunaweza kusema hivyo kwa sababu ameshacheza michezo ya kimashindano ikiwemo mchezo wa ligi ya mabingwa tangu kusajiliwa na Simba kurejea katika timu yake ambayo alikuwa hapo utotoni, namzungumzia Miraji Athman. Ameingia kama mchezaji anayetokea bench na ndani ya muda mfupi ameweza kuonyesha athari yake. Anafunga bao la tatu kwa Simba, lakini pia akiwa ndani ya muda mfupi huo amefanya vitu vingi tu vinavyoonyesha kama vile ni mtu ambaye tayari ameshakuwa ni sehemu ya timu kwa muda mrefu.
Kwanza Miraji Athmani kama ambavyo unasema amerejea katika klabu yake. Ni mtoto wa Simba ambaye tangu yuko mdogo amekulia katika timu ya vijana ya Simba. Anafahamu vyema utamaduni wa Simba, anafahamu vyema falsafa ya Simba. Unajua moja ya vitu ambavyo mimi navifahamu kwa falsafa ya Simba siku zote ni aina ya mpira ni mpira wa kushambulia na mpira wa kumiliki sana mpira. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Miraji Athmani kwanza tabia hizo anazo ndani yeye mwenyewe kwa kiwango chake, na hata aina ya timu ambayo alienda Lipuli ni timu ambayo haitofautiani sana falsafa yake na Simba. Kwa hiyo nadhani kilichotokea kwa Miraji ni mwendelezo tu wa ubora wake, kwamba ameingia Simba anaonekana ameimarika zaidi. Ni mchezaji ambaye alikuwa daraja la juu, lakini kuna vitu fulani vidogo vidogo ambavyo alikuwa anavikosa alipokuwa katika kikosi cha Lipuli au kipindi kile wakati katika kikosi cha vijana, na sasa hivi tunaona anavyo. Na kikubwa nimemwona ni kiwango cha juu cha ufiti wa mwili. Miraji wa Lipuli si Miraji wa sasa hivi wa Simba kwenye swala la ufiti wa mwili. Tunamuona jana anapokea mpira, ile hali ya kujiamini, uwezo wa kupambana mapambano ya mmoja mmoja na dhidi ya wachezaji wa timu pinzani. Unajua JKT Tanzania ni moja ya hizi ni timu ambayo inamilikiwa na taasisi ya jeshi, na tunafahamu yani tunasema falsafa ya timu za jeshi ni soka la kugongana, soka la ufiti.
Naam. La nguvu.
Yani lazima uwe fiti mchezaji ndio unapata nafasi kubwa ya kucheza. Kwa hiyo namna ambavyo alikuwa anakabiliana na wachezaji wa JKT Tanzania, unaona ule uwezo, yani ile ana hofu, anajiamini, ni vitu ambavyo nadhani vimeongezeka, na namuona kama mmoja wa wachezaji ambao inawezekana akawa mmoja wa wachezaji mastaa katika kikosi cha Simba katika awamu zijazo, kwa sababu najaribu kuona kwamba katika mechi zote ambazo mwalimu amejaribu kumpa nafasi kuna kitu ambacho amekiongeza. Ukiangalia mchezo wa kwanza dhidi ya Azam ilikuwa ni Angao. Aliingia kutokea kwenye benchi akawa ni tishio kwa mabeki wa Azam, na mpaka kuna penalty ambayo aliangushwa, lakini mwamuzi akuipa Simba. Lakini unakuja kuona mechi dhidi ya UD Songo, anaingia Simba inadaiwa namna ambavyo alienda kupambana mpaka Simba anakuja kupata penalty, yeye mwenyewe ndo ameisababisha. Na jana tena tunamuona ameingia, ule utishi wake, mabeki wa JKT walishindwa, wakawa tena kusogea, wale wa pembeni wanashindwa, na bado tunaona akaja kufunga bao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi nadhani moja ya usajili bora katika kikosi cha Simba msimu huu ni Miraji Athmani.
Miraji Athuman ambaye amerejea Simba akitokea Lipuli ya kule mkoani Iringa, Vana Paluhengo, na athari yake imeanza kuonekana mapema tu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na akihusika pia katika ushindi wa mabao 3-1 ambao amepata Simba katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mabao 3-1 dhidi ya JKT Tanzania. Na tukiondoka katika
Lakini kuna kitu ambacho nimekigundua jana. Unajua wakati mwingine timu zetu zinatakiwa kuna vitu makocha wajiongeze. Simba walipata nafasi kama tatu za mipira ya faulo, lakini katika hali ya kushangaza mtu kama Haruna Shamte sikumuona akipata kupiga mipira ile, na tunamfahamu kwamba Haruna Shamte ni mmoja wa wapigaji wazuri wa mipira ile iliyokufa. Kwa hiyo ifike hatua, inawezekana Haruna Shamte ametoka timu ndogo Lipuli, inawezekana sio mchezaji mkubwa kwenye kikosi cha Simba mwenye jina kubwa, lakini kwa kile ambacho anacho ndani ya uwezo wake si vibaya kama benchi la ufundi la Simba likamtumia vizuri, kwa sababu inawezekana ikawa na nafasi za mabao ambazo wanazipoteza kwa kulazimisha watu fulani wapige kwa sababu wana majina makubwa, lakini uwezo wao ukiangalia na rekodi zao wanashindwa kumfikia mtu kama Haruna Shamte.
Haruna Shamte Terminator, na kweli ni moja kati ya watu ambao wamedhihirisha uwezo wao katika kupiga mipira iliyokufa, mipira ya free kick ile, na amekuwa ni adui mzuri tu wa walinda milango katika swala zima la mipira ya adhabu ndogo. Naam, twende sasa mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana ya kwa Young Africans ambao wamecheza mchezo wao wa kwanza wa ligi, na kinyume na matarajio ya wengi na kinyume na rekodi za mchezo huu jinsi zilivyokuwa hapo kabla, wamepoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting, kitu ambacho kimempa Masau Bwire kinywa kipana sana cha kuweza kutamba, akiwatambia Yanga kwamba ameanza kupapasa hao, lakini wakija wengine nao pia watapapaswa vile vile. Tobi, Yanga dhidi ya Ruvu Shooting ni moja kati ya fixture ambazo Yanga walitawala kwa kiasi kikubwa sana, michezo 15 wakishinda dhidi ya Ruvu Shooting.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Lakini katika michezo hivi karibuni kumekuwa kuna ugumu sana Ruvu Shooting inapokutana na Yanga. Nakumbuka michezo miwili ya msimu uliopita yote ilikuwa ni ushindi wa margin ya goli moja.
Ndio. Ndio.
Yaani tofauti ni ya goli moja tu. 3-2 katika mechi ya kwanza Taifa pale, 2-1 katika mechi ya pili pale Uhuru.
2-1.
Na yote ikiwa ni michezo ambayo nguvu kweli kweli.
Ndio.
Kitu gani ambacho hasa unaona kwamba kilipungua kwa Yanga kiasi cha kutoa upenyo kwa Ruvu Shooting kupata ushindi dhidi ya Yanga?
Kwanza tuanzie hapo ambako umetoka kukumbushia kwamba mimi nataka nianzie msimu uliopita mechi ambayo ilichezwa katika uwanja wa Taifa, kwa maana kwamba ukiweza kuangalia katika mchezo ule KMC nani Ruvu Shooting pamoja na Yanga. Binafsi nikirudia ile mchezo zaidi ya mara, nikizidi kadri ninapopata muda, ninapotenga muda kurudia, niliona Ruvu Shooting ilikuwa na nafasi wao kuweza kuondoka na ushindi katika ule mchezo. Kwa maana kwamba ukiweza kuangalia nafasi ambayo alikosa Isa Kanduru, ukiweza kuangalia nafasi ambayo alikosa mfungaji wao nahodha jezi namba 25 Said Dilunga, ukiweza kuangalia nafasi ambazo alipoteza kina
Said Dilunga. Aziz Stima.
Jabiri Azizi Stima. Kama wangeongeza umakini walikuwa na uwezo wa kuweza kupata mabao katika mchezo huo. Lakini hata ukiondoa katika mchezo huo, msimu huo ambao msimu wa nyuma yake pia hawa Ruvu walicheza na Yanga. Yanga kipindi cha goalkeeper akiwa Youth Rostand. Isa Kanduru alimpiga chenga mpaka Youth. Sio mara moja, zaidi ya mara mbili alikutana na wapo alishindwa kufunga. Kwa unaona huku umakini ulikosekana. Sasa katika mechi ya juzi unaona kitu kikubwa ambacho umeongeza ni umakini. Angalia kwanza goli ile ambalo linafungwa na Sadati. Angalia kwanza pasi ambayo ilipigwa na nahodha wao Said Dilunga, pasi ya maana kabisa.
Dilunga.
Sadati anaenda kukutana face, kwanza yupo na beki, anakutana na Lamine Moro. Ukiangalia umbile la Sadati ni mimi wewe Ngoda, afu unaenda kukutana na mtu ambaye anaweza kusema umbile lake kubwa kama Lamine, yes, alimkongwe, umeona?
Ali Mkongwe.
Unaweza kukuta mtu kama Musa umbile lake kubwa, unamzidi, unakaa mbele yake, unakuja kukutana na goalkeeper face to face. Akili na umakini.
Yule Kevi lakini alikuwa anafukuza upepo na.
Kwanza kulikuwa na Lamine huku kwanza ambaye utamwona. Umeona huyu?
Baada ya kukosea hapo, Lamine alikosea
Yes. Lamine akakosa. Mwangalia anapoenda kukaa mbele, mwangalia anaenda kukaa mbele ya yes.
mbele ya mlinzi
Kwa Tanzania sasa hivi sidhani kama unaweza kumtaja mlinzi bora ukaacha kumtaja mtu kama Kevi.
Kevin Patrick Yondan.
Sidhani hiyo ndani Cotton Juice anamzidi, anaenda kukaa mbele yake. Umakini wa kuishia pale mpaka wakati anaenda kucheza ule mpira, goalkeeper anakuja, Faruk Shikalo anamchotea, anapishana nao. La kwanza. Kwa unaweza kusema umakini ambao ulikuwa anaukosa katika mechi 4 mpaka 5 nyuma wamekuja kuonesha katika mchezo huu. Lakini records zilikuwa haziko sawa kwao. Katika mechi 19 Yanga mechi 15 ameweza kupata ushindi. Kwa maana mechi zote ameweza kuondoka na point 3. Mechi 3 ndio Ruvu Shooting amepata sare.
Sare
Mechi hii ya juzi ndio Ruvu Shooting kwa mara ya kwanza wamepata ushindi wa bao 1-0.
ndio kashinda.
Kwa hiyo unaona wamepindua ratio, lakini bado kutokana na deni zaidi ya mechi 14 ambazo katika zile 15.
Hii ni nafasi ambayo alikosa Papi Kabamba.
Lakini pia kudhihirisha mchezo huu kwamba Ruvu walikuwa wanataka ushindi, tuanze na goalkeeper Badi Hussein alikuwa kikwazo kwenye mchezo, kwamba unaweza kusema kwa upande wa Yanga hawakuwa na bahati, lakini kwa upande wa Ruvu Shooting wao goalkeeper wao Badi Hussein alikuwa na performance nzuri. Ukaweza kuangalia Papi Kabamba Shishimbi, Papi nakumbuka Papi na Sibomana, kama sio Sibomana Juma Balinye. Goalkeeper Badi Hussein aliwakatisha tamaa, kwa maana kwamba walifanya vitu ambavyo wakasema hiki ni goli, yani kwamba hiki ni goli. Badi anaenda anafuta.
Hiyo ni bidii ambaye ameonyesha bidii kwenye mechi kiasi cha kufanya lango lake kuwa salama.
Bidii. Yes. Yes, miongoni mwa hii ambayo tumezungumza wote mashabiki wa Yanga wanashuka, wanaona kabisa hii ni tayari.
Watu walikuwa wanakaanga chips hivi.
Kwa hiyo unaweza kusema Badi ameonyesha kitu kizuri, lakini pia kwa upande wangu naweza kuzungumza kwamba katika eneo lao la ushambuliaji naweza kusema walikuwa na bahati. Lakini pia kama mwamuzi binafsi mimi hapa, kwa sababu nipata faida ya kuona picha za mrejeo.
Za marejeo.
Kama mwamuzi angeona kama mimi nilivyoona kwa mrejeo, Ruvu alikuwa anastahili kushinda goli 2-0 katika mchezo.
Kwa hili bao ambalo lilikuwa linaonekana hapa.
Sadat tena yule yule, yes. Hii hapa hii. Mwanamama huyu yes, alikuwa yuko onside.
Pasi imeshapigwa. Sadati akaonekana yuko onside.
Yes, alikuwa yuko onside na goli ambalo alifunga Sadat binafsi mimi hapa ilikuwa goli la uhalali kabisa, ni uzembe wa defense line ya Yanga ambao ulichangia katika mchezo. Lakini pia nisiache kuungana kidogo walau kwa asilimia chache na kocha wa Yanga Mwenye Zahera kusema kwamba walitoka kucheza mchezo mgumu ambao wachezaji walijitolea, uwanja mgumu, mazingira magumu ambayo walitoka kutumika, lakini wachezaji wale ambao walitoka kutumia katika ule mchezo akaja kuwatumia katika ligi, katika mechi ya ligi plus safari. Hilo kwa kidogo naungana naye, lakini upande ambao siungani naye, angejaribu kufanya adjustment kama alifanya kocha wa Simba Patrick Aussems, kwa maana kwamba kikosi una kikosi cha wachezaji 30, hao wote umewasajili unawaamini. Leo Ngoda na Charles kwa kuwa niliwatumia katika mchezo uliopita, leo naomba nimtumie labda Tobias na Ngaloka niwatumie katika mchezo huu ili wakafanye kile ambacho nimeenda kukifanya kule. Kwa upande fulani naweza kusema naungana naye kidogo, lakini kwa upande mkubwa sana namkosoa kwa sababu alikuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao hawakuwatumia. Lakini pia kuna mchezo huu tuweza kumshuhudia striker Ndama,
David Molinga.
David Molinga Ndama. Binafsi kuna vitu vya mpira ambavyo kidogo alivionyesha, anaonekana ni mtu ambaye ana uwezo wa kumiliki mpira, lakini kwa aina ambayo mshambuliaji Yanga wanamtaka, kwa maana kwamba walimsajili David Molinga siku moja au mbili kabla usajili kufungwa. Lakini pia wakati huo usajili wa CAF, shirikisho la soka Afrika limeshafungwa.
Afrika.
Walimsajili huyu wakiwa na Juma Barinya, wakiwa na Uriko Msagne, wakiwa na Maibin Kalengo, kwamba hao wote ni washambuliaji. Paka wameamua kumuongeza David Ndama Molinga, kwa maana kwamba anakuja kutoa ofa zaidi ya hao waliokuwepo katika kikosi. Lakini tumekuja kushuhudia katika ule mchezo licha ya kucheza dakika zote 90, lakini tumeona bado hatujaona kile ambacho tuliamini huenda akaja kuwa mbadala wa Heritier Makambo. Hivyo ni vichache ambavyo nimeviona Ngoda katika swali lako.
Okay, tukija kwa Charles, Ruvu Shooting, kwa walichokionyesha kwa Yanga kwenye mchezo wa kwanza wa ligi. Niliuliza hili swali kwa Papi kwamba hii inatoa picha gani kwa timu kuelekea mwendelezo wa VPL. Naomba sasa na wewe unijibu hili swali kwa jinsi ambavyo Yanga walivyocheza mchezo wa kwanza na ulivyowaona, na still wanakabiliwa na mchezo wa kimataifa bado kwa sababu umetinga kwenye raundi ya kwanza. Unaiona wapi Young Africans msimu huu katika michezo ya hivi karibuni kwenye mwendelezo wa VPL?
Binafsi sitaki kujaji matokeo ya Yanga au kutabiri matokeo ya Yanga kwenye mechi ya kimataifa kwa kuangalia kile ambacho kimetokea kwenye mechi dhidi ya Ruvu Shooting, kwa sababu mara kwa mara wanasema ligi ya nyumbani ni ngumu pengine kuliko mashindano ya kimataifa, kwa sababu unakutana na watu ambao wanakufahamu vilivyo. Na kikubwa ambacho nilikiona katika mchezo wa juzi ni kwamba wakati mwingine mchezo wa mpira unaendana na bahati, kwa sababu ukiangalia nafasi ambazo Yanga walipoteza, na haikuwa kusema kwamba labda Yanga ni haina timu nzuri kiasi hicho, walitengeneza nafasi nyingi. Unaona wamepiga shots on target 9 wakashindwa kuscore. Kwa hiyo Tobi amezungumzia ubora wa goalkeeper Bidi Hussein. Ni swala ambalo liko wazi, aina ya uokoaji aliyokuwa anaufanya, mipira ambayo alikuwa anaokoa. Unajua mimi na kauli yangu moja ambayo nasemaga, unajua wakati mwingine goalkeeper, yani ubora wa goalkeeper unapimwa kwa namna ambavyo anaokoa mashambulizi ambayo hata akifungwa hawezi kulaumiwa.
Yaani kuna mipira ambayo Ngoda ukikaa golini ukifungwa ulaumiwi kwamba kwa nini kafungwa, sababu ni mashambulizi ambayo yanakuwa ya juu, lakini ila ukiokoa pia inakuwa umesifiwa.
Ile utasifiwa tu ukiokoa.
Sasa ni kitu ambacho naona Yanga walijitahidi, walifanya attempt, walitengeneza nafasi na lakini mwisho wa siku uhodari wa Bidii Hussein uliwaweka hai Ruvu katika mchezo ule. Kwa hiyo kimsingi Yanga bado ni timu nzuri na naamini kuna ushindani mkubwa watautoa katika mbio za ubingwa, kwa sababu kama timu inatengeneza nafasi, kama timu inaona wanashambulia kwa muda mwingi, kama timu inamiliki mpira kwa muda mrefu, maana yake tayari ule muunganiko ambao watu wengi walikuwa wanaulilia kwa upande wa Yanga au watu hata wadau wa mpira walikuwa wanauona kwamba Yanga inakosa muunganiko, maana yake taratibu unaanza kujengeka. Wakati mwingine tuwapongeze JKT kwa sababu walifahamu Yanga wanaingia katika mchezo ule wakiwa na hali ya kujiamini. Yaani matarajio ya watu wa Yanga na hata wachezaji kwa JKT, rekodi zile ambazo walikuwa nazo Yanga, kitu ambacho ametoka kukifanya kwenda kupata ushindi ugenini dhidi ya Township Rollers katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Katika hali ya kawaida kwa timu zetu ambazo hazina wana saikolojia, wachezaji hawaandaliwi vizuri, maana yake mchezaji saikolojia yake anaingia na hali ya kujiamini. Kwa hiyo wao Ruvu walichokifanya ni kwamba sisi hatuna cha kupoteza, wala wataingia kwa kujiamini, cha msingi tufanyie kazi mpango wetu, na walifanikiwa ndani ya muda sahihi, walipata bao ambalo waliweza kulilinda, kwa sababu walijua kutangulia kufunga bao dhidi ya Yanga ni kitu ambacho kitaweka kwenye presha kubwa Yanga kuliko wao JKT wale Ruvu Shooting kutanguliwa, na mwisho wa siku, kwa sababu unavyotanguliwa kufunga bao na timu kama Yanga, maana yake unakuwa wewe tayari unakuwa mtumwa, lakini unavyotangulia kupata bao dhidi ya Yanga kwa aina ya matarajio na mipango ambayo wameiweka msimu huu, maana yake pressure inakuwa kubwa, na timu inapokuwa na pressure kubwa hata ile utulivu na hali ya kujiamini ya wachezaji inapotea kadri inazidi kupungua kadri muda unavyozidi kwenda. Nadhani hichi ndicho ambacho mwalimu Salum Mayanga pamoja na vijana wake walikigundua na wakaweza kukifanyia kazi. Kwa hiyo kimsingi Yanga sio timu mbaya na bado mimi naamini ni mshindani mkubwa katika mbio za ubingwa. Matokeo ya dhidi ya Ruvu Shooting yamewapunguza kasi, lakini nadhani bado ni mapema mno kuanza kuiondoa Yanga kwenye mbio kwa matokeo ya juzi. Lakini kuna kitu ambacho Toby amekizungumzia kuhusiana na goli la penalty, goli ambalo JKT wa Ruvu Shooting walikataliwa.
Ruvu Shooting
Halihitaji kusema ni mimi peke yangu kwamba kwa mtazamo wangu ni kitu ambacho kiko wazi.
kiko wazi na teknolojia haidanganyi.
Mwamuzi aliumba, alitazama vizuri tukio, alikuwa katika eneo sahihi na yani kama hata ukirudia picha za marudio unaona kabisa mwamuzi amekuwa usawa mmoja na ule mpira wakati unapigwa, hakuna sababu ya mshika kibendera kulikataa ile bao. Yaani ili goli alihitaji kuwa mtu wa upande wa Yanga au kutokuwa upande wa Yanga. Ni goli ambalo Ruvu Shooting walinyimwa goli lao la halali.
Haya, hayo ni yaliyotokea katika mchezo wa kwanza kwa Young Africans na Ruvu Shooting, ambapo Yanga waliweza kukubali kichapo cha bao 1-0 katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Na tuangalie ama tukamilishe uchambuzi huu wa matokeo ya timu ambazo zilimaliza katika nafasi nne bora msimu uliopita kwa kuangalia mchezo ambao ulizikutanisha timu zilizoshika nafasi ya 3 na 4 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliomalizika 2018-19. Huu ni mchezo wa KMC dhidi ya Azam Football Club, moja kati ya timu ambazo msimu uliopita zilishangaza wengi baada ya kuwa wageni kwenye ligi, lakini wakaja wakamaliza katika nafasi 4 za juu, kwa maana katika nafasi ya 4 kwenye ligi ni KMC dhidi ya Azam. Msimu uliopita hakukuwa na mchezo ambao ulitoa mshindi kwenye dakika 90 baina ya timu hizi mbili, lakini hatimaye mchezo wa msimu huu wa kwanza kabisa kwenye ligi, Azam FC anaibuka na ushindi wa goli 1-0.
Yes, ni kweli kabisa. Na ukiweza kuangalia mchezo ambao uliweza kutoa mshindi ni ule mchezo ambao ulikuwa lazima mshindi apatikane, kwa maana yes, kombe la FA tunaona Azam walisogea katika hatua ya nusu finali, lakini mchezo wa ligi wa kwanza uliochezwa pale Chamazi ulienda kwa sare, lakini pia hata mchezo ambao ulitangaza yeye uwanja wa Uhuru pale Donald Ndombo Ngoma akisawazisha bao 2-2 ulienda kwa sare, lakini mchezo wa FA tuliona Azam akasonga mbele akimtoa KMC.
Mshindi apatikane kwenye mikwaju ya penalty. 2-2.
Lakini pia tunakuja katika mchezo wa kwanza wa ligi, unaona Azam sehemu ambayo aliweza kufanikiwa mpaka kuweza kupata ushindi. Kwanza kulikuwa na ushindani kwa maana kwamba head technical bench wa Azam, kwa maana kocha mkuu wa Azam ni kocha ambaye alitengeneza KMC mpaka kuweza kufikia mafanikio ya juu kwa msimu wake wa kwanza, kwa maana kumaliza katika timu nne za juu, lakini pia kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza mchuano wa kimataifa, lakini pia kuweza kufika hatua Kubwa katika michuano ya FA kwa maana hatua ya robo finali. Umeona? Ukiweza kuondoa hapo, unaweza kuona sehemu nyingine ambayo Azam ukiweza kutoka hapo katika technical bench ambao wamefanikiwa kwa maana kuboresha katika ile eneo, kuweza kumpata kocha ambaye mzuri, rekodi zake tunazifahamu, na kuzilisha uzuri wa kocha Etienne Ndayiragije tangu akiwa Mbao KMC amepewa kuiongoza timu ya taifa ya Tanzania katika michezo ya kufuzu CHAN. Tumemuondoa Kenya, lakini pia tumeendelea kumwamini au mpira umeendelea kumwamini au viongozi wa mpira wameendelea kumwamini kuweza kumpa kuiongoza nchi katika upande wa mpira wa miguu katika mchezo ambao tutaenda kucheza tarehe 4 dhidi ya timu ya taifa ya Burundi katika mchezo ambao wa kufuzu kombe la dunia.
Burundi,
Na sio huo tu, hata kama akifanya vizuri hapo tunaweza kukuta anacheza mchezo wa marudiano tarehe 8 na hata Mungu akitusaidia kwenda kombe la dunia unaweza kushangaa tuko naye.
makundi huko.
Turudi sehemu nyingine ambayo walifanikiwa usajili wao. Ngoda ni wazi kabisa usajili waliofanya Azam, kwanza Richard Jodi binafsi, moja ya wachezaji wazuri kabisa ambaye ameongeza ofa au ameongeza kitu kizuri katika eneo la ushambuliaji. Unaweza kuona Jodi licha ya kufunga kuwa na mwendelezo, labda kuwa na matokeo mazuri ya kufunga kama katika mchezo ambao alicheza na Fasil Kenema Ethiopia katika mchezo uliopita. Katika mchezo huu alionyesha performance nzuri licha ya kuweza kushindwa kufunga, lakini unaona aliweza kusumbua ngome ya KMC, aliweza kuwa na maelewano mazuri Obrey Chirwa, Shua Boy, Idi Selemani Nado, mchezaji mwingine mpya ambaye amesajiliwa katika kikosi, akaweza kufunga bao pekee, bao la ushindi katika huo mchezo. Lakini pia sio pekee yao wao, usajili mwingine ambao unaweza kusema umesaidia au umepush Azam kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Lakini pia mwendelezo Ngoda wa wachezaji ambao unaweza kusema na performance nzuri, kuwa na mwendelezo huo. Obrey Chirwa, moja ya wachezaji wa kigeni ambao unaweza kusema tunao wazuri katika nchi yetu, kwamba uwepo wake katika kikosi cha Azam, hata kama atashindwa kufunga, matumizi yake mazuri ya nguvu atawasumbua mabeki wa timu pinzani, atatengeneza nafasi ambazo wachezaji wenzake au timu yake itakuwa katika mazingira ya kufanya timu pinzani kuwa katika mazingira hatarishi. So far uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ulisaidia Azam, ongezeko la wachezaji wapya ulisaidia Azam kuweza kupata matokeo ya ushindi katika mchezo huo, maboresho ya benchi la ufundi ambayo nimetoka kuyataja hapo mwanzo, lakini pia hata wale wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi hicho msimu uliopita, miongoni mwa Salum Abubakar Sure Boy ambaye akasema katika mchezo alifanya kitu kimoja kizuri sana, very nice, ambaye katika mchezo. Lakini so far kwa KMC haraka haraka Ngoda bado wanaweza kusema kama wanaanza upya. Baadhi ya wachezaji wao walikuwa kwenye kikosi cha kwanza msimu uliopita walifanya vizuri. Ukaweza kumzungumzia mtu kama Aliali ameondoka, ukaweza kumzungumzia mtu kama Emmanuel Mvuyekure ambaye tulimuona kwenye kikosi cha Azam katika mchezo ule ameondoka. Unaona kabisa kikosi chao cha kwanza kimepungukiwa wachezaji ambao walikuwa kama muhimili.
Na miongoni mwa waliopungua wamekwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Azam FC.
Kuna wachezaji wa kuongeza kwenye timu ambayo anakutana nayo, umeona? Na pia benchi lao la ufundi, mtu aliyoisaidia timu kuweza kupata yale mafanikio ameenda kuongoza timu katika against timu ambayo anakutana nayo.
Naye ameondoka, amekwenda kuongeza nguvu Azam FC.
Na sio kufanikiwa kidogo, mafanikio makubwa ambayo KMC walipata hao ambao nimetoka kuyataja msimu uliopita. Lakini pia baadhi ya wachezaji hata hapo walichukua kwa mkopo kama Mohamed Rashid ambaye aliweza kuipush timu hiyo katika eneo la ushambuliaji. Kuondoka kwao wale, unaweza kusema nusu au robo wachezaji ambao walikuwa muhimili wa timu, kuja kuwa introduce wachezaji wapya kama Vitalis Mayanga ambaye tumemuona wachezaji wengine wapya, tumeona wachezaji wengine wa kigeni wapya wamekuja kuiongeza timu. Kwa mchezo wa kwanza ilikuwa si rahisi kuweza kupata matokeo ya haraka haraka, lakini kadri unavyozidi kusogea huenda wakabadilika. Lakini pia benchi la ufundi la mwalimu Jackson Mayanja ana kazi pia, kwa sababu kikosi chake kinaonekana bado kipya na ana deni, kwa sababu timu hii mpaka ameletwa yeye msimu uliopita kuna mafanikio ameyapata, na imani hata viongozi wa KMC kuna target wamemwekea kwamba msimu uliopita tulifanya hivi, msimu huu tunataka tufanye hivi. So far naweza kusema pia ni miongoni mwa timu ambayo naiona kwenye safu ya ushindani katika nne bora msimu ujao.
Okay, hayo ni ya timu ambazo zimemaliza katika nafasi nne za juu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliomalizika wa 2018-19, na sasa tukaangazie yaliyotokea kwa timu ambazo zimepanda daraja msimu huu kutoka ligi daraja la kwanza kwa maana ya Namungo Football Club, lakini pia na Polisi Tanzania. Charles, timu zilizopanda daraja msimu huu zimeanza na taa nyekundu. Yaani zimeanza na taa nyekundu.
Hatari au?
Coastal Union ameshangazwa pale Ushirika akifungwa 1-0 na Polisi Tanzania ya Suleiman Matola, lakini pia Namungo wakiwa nyumbani kwenye dabi ya Kusini wamemshangaza Ndanda licha ya uzoefu wake kwenye ligi wakamchakaza mabao 2-1.
Sio kijani.
Namna gani ambavyo hizi timu zimejipanga kuja kucheza msimu mpya wa ligi kuu zikitoka katika ligi daraja la kwanza na challenge ambayo wanakutana nayo kwa timu ambazo tayari zina uzoefu kwenye ligi?
Binafsi ni matokeo ambayo nilitarajia kwa Polisi na Namungo, kwa sababu kwanza aina ya timu ambazo wamepambana nazo.
Kote kwa Polisi na kwa Namungo.
Ukiangalia Ndanda ni timu ambayo imeanza msimu kwa niseme sijui kwa mguu wa kushoto sijui mguu wa kulia. Unaposhuka mguu wa kulia wanakuambia sio mzuri kwa kushukia.
Hata hasa ukishuka kwenye gari ambayo inatembea.
Hasa gari inayotembea, kwa sababu kwanza aina ya maandalizi ambayo wamefanya, walichelewa kufanya maandalizi, usajili wao walitegemea mpaka timu zote zimefanya usajili. Na hata ile kempu ya maandalizi, kambi ya maandalizi kujiandaa na msimu mpya hawakupata ya kutosha, na hata aina ya mechi za kirafiki walizocheza walicheza dhidi ya timu ambazo si shindani, walicheza na timu za kombaini za wilaya kule Mtwara, na sababu kubwa ni swala la kiuchumi ambalo Ndanda limekuwa likisumbua. Kwa hiyo wameanza upya kwa sababu timu yao wana kundi kubwa la wachezaji ambao ni wapya, walihitaji kupata muda mrefu wa kujiandaa, lakini mwisho wa siku tumeona Ndanda kupata huo muda. Kwa hiyo wanakutana na Namungo ambayo ilikuwa ligi daraja la kwanza, lakini ilikuwa inaishi ligi kuu. Kwa sababu tangu wako ligi daraja la kwanza Namungo tunaona walikuwa wanalipa vizuri mishahara wachezaji, walikuwa wanatoa huduma nzuri kwa wachezaji, benchi la ufundi na mwalimu wa kigeni wakati wako ligi daraja la kwanza. Tumeona na wanaanza msimu, wameanza mapema maandalizi ya msimu, walicheza mashindano ya kujiandaa ambayo yalifanyika uwanja wa Azam Complex dhidi ya mabingwa wa Burundi Aigle Noir. Umeona wamecheza na hizi timu za ligi kuu na walicheza mechi ya mwisho na dhidi ya Azam wakati ambao inajiandaa kucheza kwenye mechi ya ngao ya jamii. Kwa hiyo kimsingi maandalizi ambayo waliyafanya Namungo na ukiangalia maandalizi ambayo waliyafanya Ndanda na ubora wa vikosi vyao, ilikuwa iko wazi kwamba Ndanda alikuwa anakwenda ku struggle kupata wakati mgumu kwenye uwanja wa Majaliwa pale mjini Ruangwa. Na ukija tena kwa Polisi Tanzania na Coastal Union ni mechi ambayo kwanza ilikuwa inakutanisha walimu ambao wanafahamiana, kwa sababu ukiangalia wote wapo katika national team kama mtu na msaidizi wa yani makocha wote wako wasaidizi wa mwalimu Etienne.
Sana. Wasaidizi.
Kwa hiyo mwalimu Matola anamfahamu vizuri mwalimu Juma Mgunda na mwalimu Juma Mgunda anamfahamu vizuri Matola.
Matola.
Lakini sasa inapokuja Coast, kama unafahamu Coast hadi wakati ligi inakaribia kuanza ilikuwa hata kambi hajaanza. Yaani hajaanza, wamechelewa kuanza kambi kwa sababu mwalimu alikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa na walichelewa kuanza kambi za maandalizi ya msimu. Sasa na hata usajili wao katika timu ambazo usajili wao hujatisha msimu huu hata ile kusikika ni Coastal Union. Baadhi ya wachezaji wameondoka na hata wachezaji wapya wengi wamewapandisha kutoka katika kikosi chao cha vijana. Kwa hiyo ni vigumu kupambana na Polisi Tanzania ambayo kwanza ilikuwa imeshaanza kujiandaa muda mrefu chini ya mwalimu Matola. Baadhi ya wachezaji wake ambao walipanda nayo walikuwepo kikosini, amebakiza takriban wachezaji 7 wa timu ambayo ilipanda, lakini ameongeza wachezaji ambao kwa level ya ligi yetu ni wachezaji wa daraja la juu kwa mtazamo wangu, sababu mchezaji yule ambaye anaweza akaingia kwenye timu na huo muda huo huo akapata nafasi na akaonesha uwezo kidogo kwa level hiyo ni mchezaji wa juu.
Ndio.
Kaangalia mtu kama Idi Mobi alikuwa na msimu mzuri katika kikosi cha Mwadui na mpaka akapata nafasi ya kuitwa national team, timu ya taifa. Wachezaji kama akina Majogolo, umeona
Baraka Gamba.
Baraka Galas.
Kwa Ndanda.
wa Ndanda, unaona watu kama akina William Russian Galas, watu kama akina Mohamed Yusuf golikipa yule alikuwa
Ndio.
Walipuli.
Lipuli. Kwa hiyo ina maana hawa tayari walikuwa wanaishi ligi kuu na wakaongeza watu ambao wana tabia za kiligi kuu, wachezaji ambao hawana hofu ya kucheza na timu yoyote.
Ndio.
Kama unaona Lipuli ilivyosumbuana na timu kubwa wanakwenda kukutana, kwa hiyo hawana hofu ya kucheza mechi kama hizi.
Kacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga
Na
Ndio.
na akashinda ushirika.
walicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Yanga wakapata matokeo.
Ameshinda. Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa namna gani coach alikuwa na wakati mgumu kuelekea kwenye mechi hii. Lakini ukija katika pointi katika mechi, kwa mtazamo wangu tathmini sasa ya mzunguko wa kwanza kiujumla, kuna kitu ambacho nimejifunza kutokana na matokeo ya mechi ya Simba, Yanga na Azam. Ukiangalia katika mechi ya Yanga, Azam na KMC, KMC ilikuwa na wachezaji wanne wa kigeni. Azam ilikuwa na wachezaji takriban 7 wa kigeni. Matokeo ni 1-0. Yaani Azam hajapata margin kubwa, yani utofu pengo kubwa la matokeo la ushindi. 1-0, na bado unaona namna gani KMC walisumbuana na Azam. Na kama alivyosema Toby bado wanajaribu kutengeneza kikosi. Lakini ukija kwenye mechi ya Ruvu Shooting na Yanga, Yanga ilianza na wachezaji 8
Ruvu Shooting. Ruvu Shooting hawakuwa kabisa na mgeni.
Wakigeni.
wa kigeni. Ruvu Shooting hawakuwa na mchezaji mmoja wa kigeni, wakaja kushinda goli 1.
1-0.
Ukija kwa upande wa Simba, wao walianzisha wachezaji kama takriban 7 pia wa kigeni. Lakini katika wachezaji 7 hapana, alianza Tyron, alianza na Fraha, alianza Medi, akaanza
Fraga, Medi Kagere, Kanda Deo.
Kanda.
na Deokanda. Wachezaji wanne tu wa kigeni.
Ndio.
Simba amekuja. Kwa hiyo nguvu kubwa ya Simba ilitegemea wachezaji wazawa. Kwa hiyo mimi binafsi kwa aina hii ya matokeo, maana yake kwamba inawezekana wachezaji wetu wazawa kama wanaamua wanaweza kufanya kitu ambacho kuwashangaza wageni. Kwa hiyo Tunakuja kwenye conclusion kwa hii ni kama namkumbusha Mheshimiwa Waziri ambaye anaamini alitoa kauli kwamba wachezaji wa kigeni wanatakiwa kupungua kwenye ligi yetu. Inawezekana tukawa na wachezaji wengi wa kigeni lakini bado wakaonekana si chochote kama wachezaji wetu wenyewe wataamua. Kwa hiyo kwa cha msingi wachezaji wazawa wajitahidi kuimarika na tuimarishe viwango vya wachezaji wazawa ili tupate ligi yenye ushindani.
Okay, hayo ni ya kutoka kwa Charles Abel kuhusiana na tathmini yake kwenye raundi ya kwanza ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL msimu wa 2019-2020. Na twende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja kuangazia safari ya Tanzania kuelekea Qatar mwaka 2022 na mguu wa kwanza ni pale Bujumbura katika mchezo wa kwanza wa kufuzu michuano ya World Cup 2022 dhidi ya timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, mwenzangu ni Tobias Sebastian pamoja na Charles Abel. Usiondoke, kaa papo hapo ulipo. Karibu tena kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Viwanjani ya Azam TV, mahala ambapo tunakupa taarifa za kimichezo lakini pia uchambuzi kwa yale ambayo yametokea na yanayotazamiwa kutokea katika michezo nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Na tulikwamia katika raundi ya kwanza ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kuangalia matokeo ya timu zilizomaliza nne bora na timu ambazo zimepanda daraja kutoka FDL. Na sasa bila shaka tuelekee katika kuangazia safari ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuelekea kombe la dunia mwaka 2022, tukiwa sote kwa pamoja kama Watanzania tunasema fyeka Burundi tusonge. Tunafikaje Burundi na kusonga? Ndio maana tuko hapa mimi Tobi pamoja na Charles Abel. Mchezo wa kwanza Charles ni Septemba 4, Bujumbura pale Burundi, Intamba Murugamba wakiwa wanaanzia nyumbani.
Yeah.
Sote tuna uzoefu wa kucheza AFCON kwa maana ya michuano ya mataifa Afrika. Msimu uliomalizika tulikuwa wote kule Misri. Katika mchezo huu wa Tanzania tunakwendaje kumfyeka Burundi ili tusonge?
Rekodi tu za AFCON tayari Burundi kashafekwa. Kwa sababu ukiangalia Burundi na Tanzania wote walifanya vibaya, walipoteza mechi zao zote tatu.
Ndio.
Lakini Tanzania ndio timu ambayo iliondoka kati ya hizo mbili, iliondoka ikiwa imefunga tena sio bao moja, mabao mawili. Lakini Burundi waliondoka wakiwa hawajafunga bao hata moja.
Moja.
Kwa hiyo kwa maana ya rekodi hizo za AFCON na kushiriki kwetu, tayari sisi tuna advantage ya kwanza ambayo inawajenga kisaikolojia wachezaji wetu kulinganisha na wachezaji wa Burundi, kwamba wanakutana wanashafahamu wanakutana na timu aina gani. Lakini ukiondoa rekodi ya AFCON kuelekea mchezo huu, yani wa tarehe 4, ukipima kikosi cha Burundi na ukipima kikosi cha Stars, yani tunaingia tukiwa na safu imara zaidi ya ushambuliaji kuliko wapinzani wetu, kwa sababu mtu kama Mbwana Samatta tunaona jinsi alivyokuwa kwenye form, na mara nyingi yani inatokea ni nadra kupona mbele ya Samatta pindi anapokuwa yupo kwenye ubora wake.
Kwenye form.
Na bado kuna Simon Msuva ambaye anafanya vizuri Morocco. Tunaona sasa hivi akina Idi Selemani Nado maingizo mapya wanaonesha ku copy style ya timu na wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwa maana ya mchezo huu, mimi binafsi imani yangu kubwa ni kwamba Tanzania anakwenda kufanya vizuri katika mchezo huu, kwa sababu kwanza tunakutana na Burundi ambayo wao wenyewe wana struggle kwa sasa hivi. Wachezaji wao wengi ambao wanaunda kikosi cha timu ya taifa ya Burundi wamekuwa hawafanyi vizuri kwa hivi sasa, hapo kwenye form. Kwa hiyo Watanzania waingie katika mchezo huu, yani tunaingia katika mchezo huu Tanzania tukiwa na nafasi kubwa ya kupata matokeo sio tu nyumbani hata ugenini kuliko wenzetu wa Burundi. Kwa hiyo ni mchezo ambao fyeka Burundi yani itakamilika kwa kuanzia ugenini tarehe 4.
Haya, Fyeka Burundi itakamilika kuanzia Burundi tarehe 4. Tobias Sebastian, kwa jinsi ambavyo ulivyo mchakato wa kufuzu World Cup, tunaanza na mechi ya nyumbani na ugenini, alafu baada ya hapo zinapatikana timu 20 ambazo zinakwenda kuunda makundi matano ya timu ya timu 4 4, ya timu 5 5 kila kundi, makundi manne.
Ndio. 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 Ndio.
Baada ya hapo zikipatikana timu 10,
Ni timu 40.
of course zimeshafuzu tayari ambazo zimesha qualify
Yaani kuna timu tayari zimeshafuzu, yani zimeshaingia. Kwa hiyo sasa zinapatikana timu hizi timu 40 ambako 40 zinatengwa katika makundi 10 yenye timu 4 4.
4 4. Baada ya hapo tunakwenda tena kwenye home and away games. Kwa hiyo hiki ambacho tunakifanya hivi sasa kwenda Burundi na kurudi hapa Bongo, tutakuja kufanya tena endapo tutafuzu ama tutakuwa katika nafasi za juu kwenye Kwenye michezo ya hatua makundi. Mchakato ni mzuri kiasi gani kwetu sisi na pengine ni una changamoto kiasi gani kwetu sisi katika kuhakikisha kwamba tunafuzu World Cup mwaka 2022?
Kwanza ndugu yangu Charles hapa ametoka kuzungumzia ubora wa safu yetu ya ushambuliaji. Charles ametoka kumtaja Samatta, Msuva. Mimi nihitaji safu bora, safu yote ile ya ushambuliaji. Samatta, Msuva, Faridi, Iddi Nado au wanaocheza nje. Ukija kwa hapa ndani unamtaja mtu kama Iddi Nado, unaona kwamba kuna kitu anacho. Idi mchezo wake wa mwisho kucheza ndani amefunga. Samatta ametoka kufunga juzi. Na hapo hapo ana preparation ya sasa hivi kwenda kucheza Champions League.
Ligi ya mabingwa.
Champions League moja ya timu ambayo anaenda kukutana nayo Liverpool, uwanja ambao anaenda kucheza Anfield, beki anaenda kukutana naye Ulaya.
Liverpool. Anfield. Mchezaji bora wa Ulaya Virgil van Dijk
Umeona? Bali unaona preparation yake itakuwa sio kitu kidogo. Tuje kwa Msuva. Sasa hizi Difaa wapo katika preparation ya kucheza Champions League, lakini pia wapo katika ushindani wa kufanya vizuri katika ligi yao. Lakini pia sisi hatulengi Difaa kama Difaa. Pia tunalenga mchezaji wetu ambaye yupo katika kosa Difaa ambaye anakuja kucheza kwenye timu ya taifa ya Tanzania, kwa maana Simon Msuva. Preparation yake sasa hivi kuja labda kufanya kama alivyofanya bora zaidi ya msimu uliopita. Msimu uliopita alikuwa mmoja ya wachezaji wa kigeni ambao wako katika rank za juu kwenye kufunga. Uache kumtaja mtu kama Msuva au ni baadhi ya wachezaji wanaocheza nje. Tuje kwa ndani, Iddi Nado mechi ya kwanza amefunga. Kwa hiyo umeona kuna kitu fulani katika eneo hilo la ushambuliaji kimeongezeka. Tunaenda kucheza against Burundi ugenini. Cha kwanza Ngoda, ukweli usiopingika, mechi za Afrika kwamba jitahidi kadri unavyoweza. Unapokuwa ugenini, matokeo yako yasiwe mabaya sana. Kwa maana kwamba ukipata ugenini sare ya 1-1, sare ya 0-0, huenda kukawa na labda umepata sare ya ugenini kule 0-0 au umepata 1-1, anataka kulileta hapa kidogo na kitu kama ambacho wamekipata Yanga hapa nyumbani, sare ya 1-1 na Simba sare ya 0-0.
na kwenda kumaliza kazi.
Tukipata sare sisi ya 0-0 kule ugenini kule away, huenda sisi kwetu kawa mbaya, lakini tukawalazimisha kwa ubora huu wa safu wa washambuliaji ambao tumetoka kuhitaji, tukapata 1-1, 2-2, tukawafunga 2-0, 2-1. Sisi nyumbani hapo uwanja wa Taifa. Waandishi wa habari ambao tunaungana, wewe Ngoda upo kwenye group, Chazi upo kwenye group, mimi nipo kwenye group. Kampeni yetu ile tukaifanya mara mbili tulivyoifanya dhidi ya timu ya taifa ya Kenya kwa timu ya taifa Tanzania kucheza dhidi ya Kenya kwenye kufuzu CHAN. Mashabiki wakakubali, wakaitika, na sio kuja uwanjani wauvae ushabiki. Yaani unajua wanavyoja ushabiki, kuanikiza. Yaani tunakuja pale watu 60,000 tumejaza uwanja wa Taifa. Burundi tuna matokeo tuliyopata kwao, na hapa kwetu wanakuja tunafanya vile kama tunavyotaka, tunaenda tunasogea katika hatua hiyo ambayo tukwenda kwenye makundi. So far kwa haraka haraka Ngoda nimpongeze mwalimu Etienne, mara zote ameita timu ya taifa mara mbili. Mara kwanza alikuwa kwenda kukutana na Kenya, hakukuwa na malalamiko yoyote, kwa maana kila mchezaji ambaye alistahili kuwepo katika ile timu amekuwepo. Lakini pia awamu hii ameita tena kwa mara nyingine tena. Moja ya kitu ambacho amenifurahisha mimi, baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa tukitamani wapo wanacheza nje, mfano wake kama Eliuta Mpepo na wengine ambao wanacheza nje tulitamani kuwaona, kama Alinganzi tulitamani kuwaona kutokana na ligi yao kubwa wanaocheza kwenye kikosi cha timu ya taifa, huenda kuna kitu atakiongeza, wamewaita. Kwa hiyo unawaona Stars wanaenda kupata kile kitu ambacho sisi tunakihitaji dhidi ya timu ya taifa ya Burundi katika michezo yote miwili.
Charles, tuzungumzie kwa dakika kadhaa kampeni ya Fyeka Burundi Tusonge ambayo imetengenezwa na wanahabari wazalendo, naweza kusema hivyo kwa sababu wanahabari tuko wengi, lakini ambao tumeuvaa uzalendo na kuja na kampeni hii ya Fyeka Burundi Tusonge.
Ndio.
Kwanza, kwa namna gani ambavyo mpaka hivi sasa imefanikiwa, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba safari ni Jumamosi hii kwenda Burundi kwa wale ambao wachache watakwenda kutuwakilisha, sio wachache, watu 30 sio masiara, unajua.
Yeah.
Wakaenda kujikusanya pamoja namna hii, debe lake likipigwa sio masiara, yani hatari kweli kweli.
Sio mchezo.
Tumefanikiwa kiasi gani katika hili kwanza, na kwa jinsi gani ambavyo tunaonesha kwamba kuna picha nzuri mbele?
Zaidi ya safari ya Burundi, kitu kikubwa ambacho tumefanikiwa, yani ambacho nakiona ni kikubwa zaidi tumefanikiwa ni Watanzania kuipokea kampeni hii ya Fyeka Burundi Tusonge, kwa sababu unajua wanakwambia siku zote mapokeo unatakiwa uyapime kupitia watu, sio kupitia mwenyewe. Yani usifanye kitu ukaja da bwana nime hapana.
Unajipima mwenyewe.
Yani kama unakubalia, yani kwamba unapoona watu ambao si sehemu ya wahusika wanakifanya kile kitu ambacho nyinyi mmekianzisha, maana yake watu wamekipokea. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ni kundi ambalo linaundwa na takriban waandishi 40. Lakini unajaribu kuona kwamba wale ambao wana support Au ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ni zaidi ya watu 40 na sio waandishi, hadi watu wa kawaida, mashabiki, unaona kabisa namna gani wamepokea Fyeka Burundi Tusonge. Unajaribu kuona hata wachezaji wenyewe wa timu ya taifa wameipokea Fyeka Burundi Tusonge. Kwa hiyo hichi ndio kitu kikubwa ambacho sisi tunakihitaji kuona kwamba mpaka unaingia katika mchezo huu, yani kila mtu anafahamu kwamba tunahitaji kitu gani kutoka katika mchezo dhidi ya Burundi kuliko hata ile safari yenyewe. Lakini kwa maana nyingine kuonesha ni namna gani tumefanikiwa ni kwamba mchakato wa safari unaendelea vizuri na takriban waandishi 36 watasafiri. Hiki ni kitu kikubwa sana, na unajaribu kuona kwamba ilitengeneza, kwa mfano kama Senegal walipeleka waandishi 40 kwenye AFCON, yes, kwa bajeti ya nchi yao, ya serikali yao, na wametoa, na nilikuwa ni gumzo Misri.
Sana.
Sasa ukiangalia inawezekana sisi tukashika nafasi ya pili baada ya nini? Ya Senegal.
Ya Senegal.
Wale walienda kwa sababu ya finali zenyewe. Lakini sijawahi kusikia Senegal katika hatua kama hizi za qualification za kufuzu wanapeleka kundi kubwa kama hilo. Lakini sisi Tanzania tumeweza, maana yake mwitikio umekuwa ni mkubwa na ni mzuri. Kwa hiyo kimsingi ni kitu ambacho tunajivunia na tunajivunia Utanzania wetu, na tunaamini uwepo wa waandishi wa kundi kubwa la waandishi wa habari kule Burundi ambao tayari limepata msukumo, kwa sababu wakati waandishi wanaendelea na kampeni, kuna wakazi wa maeneo ya Kahama, kuna wakazi wa maeneo ya Bukoba, kuna wakazi wa maeneo ya Kigoma wanajipanga kwenda kuongeza nguvu.
Njiani
Bado kuna Watanzania ambao wanaishi Burundi wamejipanga kuhakikisha siku tunauteka uwanja unakuwa ni wa kwetu, kama ambavyo tulifanya Kenya, japo tulikuwa kidogo, lakini unaona uwanja mzima tuliuzima. Umeona? Kwa hiyo hiki kwetu ni kitu kikubwa, na tunaamini kwamba safari hii tunakwenda zaidi ya, yani hatutosubiri tena penalti kama ambavyo ilikuwa Kenya. Yani safari hii mechi itaisha ndani ya dakika 90.
mapema kabisa.
Na tunaanikiza yani rangi
Yani mapema.
Hakika.
tunajipakaa, ukoko tunajipakaa, huku kijani, huku njano, hapa blue, nyeusi.
Mimi makopo tayari ninayo. Yaani ile bendera ya Tanzania ile ina njano na nyeusi na blue na kijani. Yaani mkopo ninavyo. Kwa hiyo atakayetaka tu aje, mimi brush pia ninalo. Yaani atakayetaka tu aje na siliba namna hii. Tunapendeza mbona?
Sawa.
Hatari kweli kweli. Naam, hiyo ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania na mchezo wake wa kwanza kule Bujumbura, na mchezo wa marejeano itakuwa hapa Tanzania katika uwanja wa taifa Dar es Salaam Septemba 8, kwa maana ya siku 4 baadaye tutafahamu kama tayari tumekwisha mfyeka Burundi na tumekwisha songa ama vipi, lakini uhakika ni kwamba hilo jambo halina, yani si jambo la kujiuliza uliza, yani si jambo la hiari, ni jambo ambalo ni lazima kufanyika.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni kampeni ambayo kama jinsi mlivyoweza kumsikia Charles Abel, fyeka Burundi tusonge. Kwa dakika chache ambazo zimesalia, nikwambie tu kwamba miongoni mwa michuano ambayo unafaidika nayo ndani ya Azam TV ni michuano ya kombe la ligi kule nchini England kwa maana ya Carabao Cup, ambapo sasa raundi ile yenye kunoga yenyewe, raundi ya tatu inaanza Septemba 24 na tayari draw imekwisha fanyika katika michezo ya timu ambazo zinahusisha zile timu za ligi kuu hasa top 6, Preston North End dhidi ya Manchester City, lakini Liverpool dhidi ya MK Dons, Arsenal the Gunners dhidi ya Nottingham Forest na Colchester dhidi ya Tottenham Hotspur, Manchester United dhidi ya Rochdale, lakini Chelsea yeye anasubiri mshindi ambaye atapatikana kati ya Grimsby au Macclesfield Town, mchezo ambao utachezwa Septemba 10 siku ya Jumanne, ndipo ambapo atajulikana ni nani ambaye anakwenda kupambana na Chelsea. Moja kati ya timu ambazo mimi kwangu mimi hazina muamana ni MK Dons. Walimshangaza Manchester United, kuna kipindi watu wakawa hawaamini kwamba
Ndio.
Yeah.
kilichotokea kweli United kala 4.
Ndio. Ndio.
Unakumbuka hiyo?
Beniki Afobe anaweka kwenye kamba goli mbili.
Na ndio kitu ambacho kilimpromote sana Benik Afobe.
Yeah.
Unamwona akimshangaza na Liverpool
Anaweza akamshangaza. Unajua, kwanza unajaribu kuona focus ya Liverpool ikoje. Focus ya Liverpool inaonekana ni ligi ya mabingwa Ulaya, lakini pia ligi kuu ya Uingereza, na kubwa zaidi kwake yeye ni ligi kubwa, ni ligi kuu ya Uingereza.
ambayo amemisi kweli kweli. Ni kule.
Kwa hiyo makombe ya namna hii inawezekana Liverpool akajaribu ku balance kwa kuwapa nafasi wachezaji wa kikosi cha vijana na wale ambao hawapati nafasi. Sasa unapokutana na timu aina ya MK Dons ambayo yenyewe kwanza haina cha kupoteza, matokeo aina yote kwao hayana pressure kubwa, wanaweza wakajilipua na wakapata matokeo dhidi yako.
Manchester United, Toby, ambao mara nyingi wamekuwa katika hii michezo ya raundi ya tatu kukutana na timu ambazo si za ligi kuu, kumekuwa kuna matokeo ya kushangaza shangaza fulani hivi dhidi ya Rochdale.
Ndio.
Unaona kitu chochote ambacho ni surprise kwenye huu mchezo?
Binafsi mara nyingi sana huwa siekei dhamana sana timu kubwa katika hatua kama hii, kwa maana kwamba huenda wakawa na target zao. Miongoni mwa target zao wanapokutana na timu za daraja kama ambazo wakutana nazo kwenye ligi kuu, Huenda ukakuta wanaregeza, kwa maana kwamba ukiweza kuangalia msimu uliopita baadhi ya timu kubwa kama tatu, nakumbuka ilikuwa ni Manchester United kama sikosei na Arsenal, waliishia kwenye raundi ya tatu kama sijakosea, kwa maana kwamba walishindwa kupata matokeo dhidi ya timu ambayo wanatoka kwenye madaraja ya chini. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba msimu huu Manchester imejirudia kile ambacho kama kinataka kujirudia msimu uliopita. Si wapi asilimia labda nyingi kusema kwamba wanaweza kupata ushindi, lakini bado ni 50 kwa 50 mpaka sasa hivi. Na ukiweza kuangalia kikosi chao mpaka sasa hivi Ngoda tangu kimeanza msimu akija na matokeo mazuri mfululizo. Na kinachofanya kingine naweza nikasema hiki ambacho tunapitia sisi huku Tanzania huenda hata kule Uingereza wanapitia, kwa maana kwamba vipi? Yeah. Binafsi mimi kwa huku Tanzania tunapata shida sana na mashabiki wa Manchester. Huenda wakawa wanaitia timu yao ugumu kuweza kupata matokeo mazuri. Hata kule Ulaya nafikiri hicho kitu kipo. Kwa hiyo naweza nikasema miongoni mwa vitu ambavyo kwa kwetu hapa timu za Manchester zinapata ugumu sana kuweza kupata matokeo ni mashabiki wao. Ngoda wakikutajia timu kabla haijacheza ligi, mimi na maswahiba zangu Manchester kukutajia huyo Maguire. Bana, uchukue mpira uweke mgongoni.
Kuna mtu alituma message akasema naombeni muniulizie Azam TV channel gani inaonyesha Maguire akifanya mazoezi.
Labda mazoezi ya kula.
Wakina Charles wanapata tabu sana. Okay. Naam, muda ni ukuta, tungetamani kuzungumza mengi sana kwenye Viwanjani kwa siku hii leo, lakini nikushukuru wewe ambaye umekuwa katika runinga yako kwa muda wote wa Viwanjani kwa siku hii ya leo, lakini pia shukrani kwa wale ambao wameshiriki kuandaa Viwanjani. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, kwa niaba ya wenzangu Charles Abel pamoja na Tobias Sebastian, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa Azam TV na uwe na wakati mwema. Bye bye.